Wewe tumeshaanza kutaniana eh? Eh? Una utani na mimi? Nakuuliza, huyo mtu yuko wapi sasa? Umenitoa huko hai hai, umenileta hapa, umeniambia mtu mwenyewe yuko humu. Yuko wapi?
Mkuu, na uhakika nimekuja naye mimi mwenyewe na nimeingia ndani na nimefunga hadi mlango kabisa na kufuli nje. Mimi mkuu nimemwacha humu ndani.
Yuko wapi sasa? Mimi baada ya ile taarifa nimewapigia huko wanachama wote. Hivi wanachama wote wako tayari kwa ajili ya kunywa supu. Eh? We mtoto, unataka kunigombanisha na wanachama wenzangu ili mimi nionekane mbabaifu? Wewe nisikilize nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kuleta utani wako wa kipumbavu, haswa kwenye kazi zangu, na ukae ukijua mimi ni mkuu wako. Pumbavu mmoja wewe.
Wewe tena umepajaje nyumbani kwangu? Nasulizia stendi, vipi hujafika?
Sijafika na ni story ndefu sana. Tulikutana pale, kuna mambo nitaka kukueleza, lakini sikufanikiwa kwa sababu ya mazingira yaliyotokea. Mimi hapa unavyoniona, nimenyolewa nywele na watu wabaya na wananifuatilia, wanataka kuniangamiza. Nimeambiwa kwamba nikifika hapa kwako nitapata msaada. Kwa ndio maana nimekuja hapa ili unitafutie chumba nijistiri kwa muda ambao nitakuwepo hapa, ili mwisho wa siku niweze kuondoka.
Chumba tena nikustiri? Hamna shida, hata ili begi nikusaidie.
Hapana, ili begi achana nalo. Wewe cha msingi nenda tu niletee maji ya kunywa, alafu nikishamaliza kunywa nitakwambia kila kitu kinachonisibu.
Ah, hamna shida.
Uwe dada, uwe dada, dada.
Dawa nayo jamani.
Mama Masumbuko, umenidhulumu hela yangu, umeona haitoshi. Sasa umeamua anzishe vita na mimi, si ndio?
Vita gani unayoiongelea wewe? Ni vita ipi hiyo? Au ndio umekuja kujinadi nadi hapa kwa sababu umeshajua umenikosea eh? Eti wewe
Nisikilize Mama Masumbuko, yule mliomuua ni mzazi mwenzangu. Umemtuma yule kijakazi wako kielele akamchota unyayo, hatimaye mmemuua. Hapa sina mambo mengi, nakupa masaa matatu, matatu tu, nataka umrudishe. Kinyume na hapo, siku ya kesho itakuwa ngumu kuonekana kwenu. Jua hili halikuchwi.
nisikilize mganga, mimi sikujua kuwa yule ni mzazi mwenzako na tulimuua kwa kosa lingine.
Ila kwa kuwa tumegundua kuwa yule ni mzazi mwenzako, imeturahisishia sana. Na usiku wa leo lazima atanyweka supu. Sitaweza kumfufua.
Wewe jaribu. Jaribu. Na kuhakikishia unachothubutu kukifanya dunia utaiona chungu usiku kama nilivyokuahidi. Yaani unauwasha moto, unawasha moto. Unaanguliwa na moto, unapiga simu breakdown, sawa? Mtoto umeutaka. Ngoja nikupelekee moto. Nikupelekee moto uone moto unapokuwa. Pumbavu wewe. Naita ujinga. Au nijui kama mimi ndo kiloko. Pumbavu.
Umeiona hii sindano? Ndio imetumika kumuua. Hapa unavyoona hata unyayo wake sijaumwaga. Na sababu ya kumuua kwa sababu ya kielele chake. Yeye ndo amemtorosha yule kijana. Na ndio maana mimi nimemuua.
Kumbe kosa lenyewe hilo tu. Kwa nini usingemsamehe? Ukiachilia mbali na uchawi, pia sisi ni binadamu.
Kwa hiyo kumbe unaleta ubinadamu eh? Eh? Umesahau mkuu ametuambia nini? Mkuu alituambia kuwa sisi ni wachawi. Sisi wachawi hatunaga huruma, hatuchekagi na mtu. Na inavyoonekana wewe una huruma sana. Au siku ile ulivyotuambia kwamba yule kijana umemfungia ndani na ukamkuta hayupo, na utakuwa ulimfungulia mlango na hizi hizi huruma zako. Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia mkuu. Zamu ya yule kunywa supu, tukunywe supu wewe usiku wa leo.
We, ishie hapo hapo. Yaani mimi nikanyweke supu kwa maisha yalivyokuwa mazuri na enjoy, yani flat, afu mimi ndo nikanyweke supu. Ha! Yaani hata haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Kumbe unaogopa eh? Kumbe unaogopa. Sasa kama hutaki nikamwambie mkuu, nipe kiziba mdomo. Namaanisha hela.
Vipi? Kuna mtu yoyote aliyefika hapa?
Hakuna mtu mwingine aliyekuja hapa tofauti na wale wazee wawili ambao umekuja nao. Wamerudi hapa, wameingia ndani, wamebeba jembe pamoja na koleo, kisha wameondoka. Hata sijui wameenda wapi. Umeniacha hapa nilinde mwili. Nimefanya kazi yangu kwa usahihi mkubwa sana. Hakuna mtu yeyote ambaye amekuja kubeba chochote kutoka kwenye mwili wa marehemu. Kwa kuwa umerudi, naona ni muda wangu mwafaka kwa ajili ya kuondoka ili kuendelea na safari yangu.
Baba Kipesa, unaondoka unaenda wapi? Ingawa saa hizi tupo katikati ya matatizo. Hautakiwi kabisa kuondoka. Ina maana bado una kinyongo na mambo yaliyopita. Baba Kipesa, nisamehe mimi. Nisamehe. Mwenzio pesa tu iliniponza. Mambo ya hela. Nisamehe, tusahau yale, tufanye mambo mengine yanayopaswa kufanya sasa.
Kwenye maisha yangu namuogopa sana mtu ambaye anaponzwa na pesa. Kama umeponzwa na pesa ukanisaliti kwa kunidanganya mimi tena kilingeni kwako, ulikuwa unamfahamu vizuri mtu ambaye amenisababishia matatizo, lakini wewe unamsingizia mtu mwingine ambaye hahusiki kwa sababu tu umepewa pesa. Sasa kesho akija mtu akakupa pesa, anahitaji roho yangu, utashindwa kuniwinda mimi na kumpelekea roho yangu ili upate pesa? Yaani laiti kama ningejua kwamba haya mazingira anakaa mtu ambaye una ujamaa naye, kiukweli nisingekanyaga mguu wangu hapa. Nilichofanya kimetosha. Acha mimi niondoke nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Baba Kipesa. Baba Kipesa.